Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, hupo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, na leo ninakuletea utume ambao unafanywa na Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Huu ni Mlima Loleza. Endapo utapata nafasi ya kuweza pengine hata kufika kuweza kuungana na vijana hawa, tuwe sote katika utume huu. Hawa vijana wanaendelea kuchapa kazi na leo mpaka kieleweke. Lakini pia ni muhimu nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia. Tunaanza kuliona jiji la Mbeya linaanza kuonekana kwa mbali. Na
Unajua hiki mti nikiona hakuna. Naona hapa nikiendelea kufyeka tu haina maana. Kwani nifike kule. Sasa ni kuhangaika namna sasa ya kufanyaje? Kukivutia huko. Yaani kichaka inalibia kule.
Uendelea kwenda hivi.
Sasa na huko. Ukiangalia kulivyo.
Bibi, kwenye begi lako hamna kamba bibi?
Kamto kama
Imulike hiyo kamba ya bibi anavyo nani. Fundo gani tunafunga hapa?
Anakuuliza
Reef note, round turn and half inches, likumbanti,
Nini?
ball line. Ball line.
Lile fundo lenu la ujenzi lile. Hongera.
Subiri nitoke.
Hai hap hap. Liende liende.
Yende.
Nenda wapi?
Sasa nyewe
Yende. Yende yende.
Vuta.
Okay, ndio. Okay, na wewe hivi.
Kikosi kazi hicho.
Yende. Yende.
Hicho ndo kikosi kazi.
Yende.
Kikiongozwa na jitu linaitwa Mpanji.
Yende. Yende.
Jitu lenye nguvu.
Simamia kabisa kabisa.
Na bibi yake.
Hapo hapo.
Peleka hivi.
Huku chini ndo inashuka.
Bado huko.
Peleka hivyo.
Hata unasema tulipita kabisa.
Sasa hapo
Ale hap.
1 2 3 twende.
bibi rudi nyuma kamba.
Twende.
1 2 3 twende. Bibi hapa sasa nibana.
Eh.
Hongera. Sasa sehemu yote palipokuwa na kisiki hatimaye kimetoka. Asante sana. Tunawashukuru, shukrani nyingi.
Haya, vuta brother.
Haya.
Start.
Hiyo Frank.
Taratibu.
Kuna kitu fulani hapa.
Hamna nguvu tu.
Ni kule nyuma. Ni pale nyuma. Ngoja Frank. Pakatwe pale pamezuia. Wewe hapo pige panga.
Hapa ni kwani.
Imezuia pale.
Nitakiwa kitoke hicho kimti.
Hebu niombe.
Na mtu yako.
Hebu naomba kwanja.
Umeona?
Hapo hapo.
Pale pale kadogo.
Kadogo kana
Sasa hapo ngoja pige kwanja.
Pita kule, pita huko.
Ngoja nani? Ngoja tushike hivi. Piga kwanja.
Marco, Franki
Kambele pale.
Nikabele.
huko
Angalia miba umetoa kwanza miba usio.
Taratibu, hiyo ni miiba. Mnajua hapa tunakanani tu.
Pako huku.
Utaumia.
Wewe na kazi.
Asante.
Hiki hapa nacho kinazuia.
Sio hicho.
Ni kile pale mbele yani bibi. Kile.
Hata hiki nacho kingezingua.
taratibu.
Tayari imekulamba. Ndio. Ongera. Sawa.
Umeona?
Habari, salama.
Hapo tayari.
Bibi
Huko nyuma Mpanji huyo anakuja kwangu. Huko nyuma kuna miba.
1 2 3.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Ta.
Bwana Yesu asifiwe.
Kimekatika huku tu. Kimebaki huku.
Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nirejee katika ile salamu yetu ya tumsifu Yesu Kristo na Mama Bikira Maria.
Paja. Mboga. Ameogopa kuja kwangu, amekimbilia huko.
Nikukaribishe katika makala hii fupi ambayo ninaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea kujili kuelekea katika hija ya utume wa Fatima kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ni tukio kubwa sana na muhimu kikanisa. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii endelea kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali unapobofya katika neno subscribe, na pale mbele pembeni kuna kikengele, unapobofya basi utakuwa unapata taarifa muda wowote pale ambapo tunapopandisha taarifa ama kuweka taarifa mpya, unapata taarifa, kuna kitu kinakujulisha, utaona ujumbe kuhusiana na taarifa hiyo.
Ah, hiyo movie itaiangalia kwa hapo safi.
Lakini pia usiache kushare katika magrupu mengine taarifa hii ili taifa la Mungu waweze kupata habari njema. Vile vile comment ama maoni yako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia. Lakini yote kwa yote, hata kulike basi itakuwa ni vema na haki. Kwa mujibu wa uongozi wa utume wa Fatima, ninaomba nikushirikishe ratiba hii tuliyoshirikishwa sote. Mapokezi ya Mama Bikira Maria yatakuwa kama ifuatavyo. Tutampokea tarehe 26 mwezi wa 9 parokiani Igurusi, akiwa anatokea Jimbo Katoliki la Iringa, na kukesha naye hapo tarehe 27 mwezi wa 9. Atapitiliza Tunduma katika parokia ya Tunduma, jimbo la Sumbawanga. Tarehe 29 mwezi wa 9 atapokelewa Mpemba, parokia ya Mpemba ambayo ipo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, akiwa anatokea Jimbo Katoliki la Sumbawanga na kufikishwa parokia ya Mlowo majira ya saa 4 asubuhi atakaposomewa misa ya jimbo na Mwasham Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Gervas John Mwasukavila Nyaisonga, na kukesha hapo hadi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2010. Ataelekea parokiani Mpemba na kukesha hapo, na tarehe 1 mwezi wa 10 ataelekea parokiani Vwawa na kukesha hapo. Tarehe 2 mwezi wa 10 Mama Bikira Maria atasafiri hadi parokia ya Mbalizi na kukesha hapo. Tarehe 3 mwezi wa 10 atafikishwa parokia ya Ruanda na misa itasomwa hapo. Baada ya misa atafikishwa parokia ya Uyole kwa mkesha. Tarehe 4 mwezi wa 10 atafikishwa jimboni kwa uzinduzi wa ija. Hivyo hii ni ratiba fupi ambayo imetolewa na uongozi wa utume wa Fatima. Hivyo ni vyema basi tukashiriki sote kuifahamu vyema ili tuweze kujua ratiba na kuweza kushiriki katika utume wa kumpokea Mama Bikira Maria. Na ratiba ya ija ya kitaifa mwaka 2023 itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku ya kufika na kujisajili maujaji. Tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndipo utafanyika uzinduzi wa hija hiyo ya kitaifa kwa mwaka 2023. Tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 itatolewa mada mbalimbali. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023, njia ya msalaba kuelekea mlima Loleza. Tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni kilele cha hija. Tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023 mahujaji kuanza kuondoka. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, hiyo ndiyo ratiba ya tangu siku ya kujisajili mahujaji mpaka siku ya kuondoka katika hija ya utume wa Fatima kitaifa kwa mwaka 2023 Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Pia mwaka huu kutakuwa na mkutano wa utume wa Fatima kanda ya Afrika utakaofanyika hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hivyo ni vyema ukawa na kumbukumbu ya ratiba hii na tarehe hizi kuhusu matukio muhimu yatakayofanyika. Nikushukuru sana na tuendelee kushiriki sote kuanzia mwanzo wa maandalizi hadi mwisho katika hitimisho. Nikukumbushe tu umuhimu wa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako.